Mtoto si wa hawa vijana.
Mtoto si mmoja kati ya watu watatu wote.
Hapana, mtoto ni mtu anajulikana na mama anajua huyo mtu. Huyo mwanamke mbia zake ni mbaya sana. Naona hawa vijana wawili wamefungwa kwa hao wanawake. Kuna mwanamke hapo analala na anaamka kwa waganga, na hiyo ndo kazi yake, kuwalimbia hao vijana maisha, ndo wawaweke wanyenyekee kwa huyu mwanamke. Huyo msichana huyu, hiyo tabia yote amefunzwa na mama. Mama anatembea kama kutembea hospitali. Bwana yake alimpata na mwanaume mwingine uji uji wa mnyama wakishiriki na mwanamume mwingine jirani yao, na si mara ya kwanza.
Hiyo imetosha. Hiyo ni gani hiyo daktari? Eh, hii imetosha.
Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro.
Unatucheza, unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
My people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali, make sure ume like, share na msubscribe mazee. Natashukuru sana kwa support yenyu so far mazee, mali tumefika ni support yenyu mazee, na as usual mazee, we don't take it for granted. So kuna ile mambo ilifanyika, huyu msichana hapa alipatikana pale airport ako na mimba, mandugu wawili wakakuja, baadaye tukapata oh, kumbe kuna ndugu mmoja alikuwa anajua mambo venye kunaenda, alikuwa tu anajifanya, but all in all mambo ilikuwa ngumu. So tulienda mkutano fulani hapo, tulikuwa na Sam hapa na Mr. Eddie, na nikawa advice na pia wakanisuggestia nitafute daktari, na mi nimeita daktari na daktari atakuja tuambie mavitu 1 2 1 2 hapa, and then from hapo tutajua venye tuta proceed, kama kuna any punishment itapeanwa tutajua, alafu tujue hii kesi tunapeleka wapi. So without further ado, acha tusikie venye wako, and then from hapo tutajua mambo venye itakuwa, either itachemka ama itachemka. So ni aje Mr. Eddie?
Niko fresh, niko fiti, nashukuru Mungu.
Maisha nakupelekaje? Naona sahii ni kama hii kesi ni kama imekuchosha hadi sahii naona ni kama mwili kidogo haiko poa bro.
Nakwambia saizi mimi mwenyewe nimechanganyikiwa because bado nangoja nipate mwafaka, sababu vitu zangu zote zimesimama, kwa sababu mi nataka nijue mahali ukweli upo, ndio life yangu iproceed kama awali. Yeah.
Utajua tu ukweli. Mr. Sam, ukoaje baba?
Yeah. Niko fresh sana bro. Yeah.
Maisha nakupelekaje? Naona nyi wawili kidogo hadi mood ziko chini sana, sijui kunaendaje bro.
Ah, ni kujikaza tu bro. Because things have happened na zimekuwa mob. Lakini tuna push on manze. Yeah.
Sasa tajua venye tu itakuwa. Habari yako Miss Joy ama Miss V, whichever way you prefer. Ukoaje?
Niko poa tu.
Maisha nakupelekaje na mimba?
Kung'ang'ana nayo.
Habari mami.
Mzuri.
Maisha nakupeleka poa?
Kawaida tu.
Kumbuka last time ulikuwa pale umesuggest Eddie na Sam na ule ndugu ya Sam pale Mark wawe msichana wako, bado una stick to that opinion?
Eh, bado na stick hivyo, lakini sasa wananichanganya changanya.
Kivipi?
Mara hawataki kumuoa, mara hawataki. Sasa hiyo kitu inanichanganya sana. Juu mi bado ninataka tu wamuoe wote.
Tunajua venye itakuwa. Daktari, habari yako daktari?
Nzuri sana.
Ni siku mingi tujaongea, lakini mambo imekuwa mingi hapa. Kuna ile kesi ya msichana alikuwa na mimba, najua umeiona kwa kio yako daktari, na kuna vitu hao vijana wawili wangependa maybe kukuuliza ama na nitawapea microphone wa kuongeleshe, lakini mambo iko aje kwa pande yako daktari?
Mambo iko sawa, ni ndo nimefika na mlinipigia simu na nikajibu na nimewasili, natumai mko salama.
Tuko salama, tuko salama daktari. Na kazi iko aje kushughulikia watu?
Kazi iko sawa, kazi inaendelea vizuri. Yes.
So Sam na Eddie, sijui mmoja wenyu nani ataanza. Tulikuwa kwa hiyo mkutano urgently after ile meeting ya ndugu yako alikuwa pale, ukapata ndugu yako alikuwa anajua kumbe huu msichana ako Malindi. Hiyo meeting tuliamua next time tutaleta kikao na daktari atakuwa, na ndio daktari amefika siku ya leo. Kuna vitu mngependa kujua kuhusu huyu mwanamke, kuhusu hii familia?
Si mimi nataka kuongea, ni nyinyi wawili. So mmoja wenyu mwenye ataanza kuuliza swali and then daktari ataona kwa kioo yake, alafu atajibu. Unaelewa? So itakuwa hiyo. So mnataka kujua nini kuhusu hii mambo? Naweza anza tu na yoyote.
Mimi kwanza hili jambo limenishtua sana. Sababu kupata eti mwanamke mmoja tunashare wanaume watatu, hatupati mwafaka wa kujua mtoto ni wa nani. Sasa mimi kikubwa zaidi ambacho nataka kujua, ambacho nataka daktari atusaidie, atutatulie tujue huyu mtoto ni wa nani. Hilo tu ndio jambo linanisumbua sana mimi. Yeah.
Pia wewe hiyo ndio kitu ungependa kujua, Sam?
Mambo yamekuwa mengi. Na nashukuru kwa napata daktari amekuja. At least atatupa ufunuo, tujue vitu ambavyo tuvifahamu. Ambavyo Eddie amesema hapa, hata mimi ningependa kujua huyo mtoto ni wa nani. Ikipata ni wangu, nijukumike kama mwanaume. Yeah.
Ya, daktari, wangependa kujua mtoto ni wa nani kati ya watatu, Sam, Mark na Eddie. Sababu mama watoto anasema yeye mwenyewe hawezi jua ni wa nani. So wewe ndio unaweza tujibu daktari, na utatuambia alafu tutajua itakuwaje.
Hata Oscario, hiyo swali ukiniuliza, nimeshangaa.
Ndio daktari. Ndio.
Kwa sababu nikiangalia kando yako namuona mama ambaye ako na ujauzito.
Ako na ujauzito.
Na mama, hakuna mama hajui baba ya mtoto. Ama anawaficha kwa sababu si yao, maybe atuambie. Ama hata nimuulize baba ya mtoto ni nani, ambia wa vijana ndio tujue.
Baba mtoto na daktari anasema ujibu hiyo swali.
Baba mtoto si niliwaambia hiyo story tutamaliza baadaye, ama unless tuende DNA tu.
DNA sahi. Unakubali DNA? Usikubali DNA.
Hamkubaliani nayo kabisa.
Asikubali DNA saa hii kama mtoto hajazaliwa. Na haina haja ya DNA, juu yeye ndiye anajua baba ya mtoto. Si yeye ndiye ako na hao watu, na mimi nataka hao watu wote wamuoe. Mtoto si watalea tu. Mi sioni haja ya DNA.
Daktari, umesikia jibu ya msichana na umesikia opinion ya mama yake.
Haya, sasa niwache niwape jibu. Mtoto si wa hawa vijana.
Mtoto si wa hawa vijana hawa wawili.
Nadhani kuna kijana mwingine pia. Ni ndugu ya ule. Pia mtoto si wake.
Mtoto si mmoja kati ya watu watatu wote.
Hapana. Mtoto si wa hawa vijana watatu. Ndio. Mtoto ni mtu anajulikana. Na mama anajua huyo mtu. Na hata ningependa kusema mtoto ni wa nani na nimtaje jina, lakini huo wakati, kwa wakati huu sitasema, lakini mtu nataka niwajue hakuna baba ya mtoto hapa.
Sasa wanaume wote watatu wamekuwa tu waki waste time na huyu mwanamke.
Huyo mwanamke tabia zake ni mbaya sana. Sawa sawa. Na ukiangalia vile amezungusha hao vijana, afadhali hata nimefika hapa wakajua ukweli. Kuna mmoja wa vijana angelalia mtoto si wao. Angelea mtoto si wake. Ndio.
Hey. Ulikuwa unajua mtoto si mmoja, baba ya mtoto si mmoja kati yao watatu, Sam, Mark na Eddie?
Mnaendelea kunipea pressure huku. Hakuna venye nitabeba mimba na pressure. Si mwachane tu na mimi kwanza nizae. Mtoto si atatoka kama amechoka.
Manze, poleni, poleni bro. Poleni manze. I apologize on the behalf of Oscario TV manze. Sikudhani itakuwa hivyo bana.
Lakini pia mimi kwangu naona imenitolea at least, imenipa nafuu kidogo. Manake zile mawazo ambazo nimekuwa nazo, usiku silali, Sababu ya kufikiria huyu mwanamke, sahi am at ease.
So as far as you knew, ulikuwa unadhani mtoto ni wako?
Of course. All along mimi najua mtoi ni wangu, ndio maana nimekuwa nikimchukulia tu ni take care of. Lakini leo angalau, asante sana daktari. Manze. Ama ni yani, anyway, nimeshukuru manze.
Mimi
Daktari ameniokolea. Asante pia kwa kuleta daktari. At least nimejua ukweli. Mtoto si wangu. Ningechukulia hiyo jukumu ya kulea mtoto na mwisho babake akuja akamchukua, manake mama ya mtoto alijua mtoto si wangu.
Semaje Eddie?
Mimi kwanza, mimi nina hasira, niseme ukweli. Hata kama daktari ametuambia ukweli wake, bado nina hasira. Sababu huyu mwanamke wakiwa na mamake wanavyofanana akili hivi, walijua ni nini kinaendelea. Walijua kwamba huyu mtoto ambaye amebebwa pale si wa Eddie, si wa Sam na si wa Mark. Lakini wametupumbaza tu hapa kutupotezea muda wetu, biashara tumesimamisha in that tujue mwafaka ni yepi. Sasa tunaambiwa hata mimba sasa si yetu watatu, ni mtu mwingine yupo. Nimekasirika sana Oscario. Imenikasirisha sana.
Mambo itakuwa fresh. Na madhe, kama ulikuwa unajua, juu daktari anasema pia ulikuwa unajua baba mtoto si mmoja kati yao hao wanaume watatu. Mbona ulikuwa una suggest kati yao waoe? Na unajua tu vizuri baba mtoto hayuko kati yao wote.
Na huyu daktari kwanza amemtoa wapi? Mbona anaongea tu maneno ya ndani? Yeye amejua aje? Yeye amejua aje hiyo yote? Kwani sasa mtoto si wao? Mtoto si mtoto ni mtoto tu. Si mtoto tu ni mtoto. Si mtoto alikuja tu, mbegu ilikuja tu ya mtoto. Sasa huyu daktari ametoka wapi kuanza kuleta maneno kama hayo?
Ulikuwa unakubali kuolewa na hao wote watatu, lakini ulikuwa unajua baba mtoto si mmoja kati yao.
Huyu daktari kwanza anaharibu vitu sana. Yeye alikuwepo. Anasema eti hao wote si baba wa mtoto, alikuwepo.
Alikuwa, unauliza kama alikuwa mtoto akikuwa
conceived. Alikuwepo mtoto akiwa akiingia. Yeye anaendelea kuchanganya vitu sana. Lakini venye amesema, ni sawa, mimi sina kitu ingine ya kuongea. Yeye ndo anajua, atawaambia baba mtoto ni nani. Juu ni kama alikuwepo.
Mimi niulizie huyu daktari, hiyo yote ametoa wapi? Na kwani ni mtu aina gani huyu mwenye anaongea mpaka na ndani hivyo? Yeye amejuaje hiyo mambo yote?
Daktari.
Na hakuna mtu yote wa kando mwenye anajua maisha yetu. Kwani yeye ametoa wapi?
Daktari, utajibu hiyo swali ya mama.
Ananiuliza bali nimejua. Na mimi namrudishia na swali nyingine. Kenye nimesema ni ukweli ama ni urongo?
Ni ukweli ama ni uongo? Tuanze nawe madhe.
Ni kama ukweli, lakini ni walakini tu.
So ni ukweli.
Venye amesema siwezi pingana. Huenda ikawa hivyo.
Kwa hivyo tu. Na daktari, mama anauliza kama mahali unatoa nguvu zako.
Na mimi ni mtu wa Mungu, nimeomba. Na pia mimi ni pastor. Mimi ni mchungaji. Na hapo ndo nguvu zinatoka. Sawa sawa.
Nguvu zinatoka kwa Mungu.
Tukiendelea mbele, naona vijana wawili wamefungwa. Wamefungwa. Na maisha yao yamefungwa. Hata ukiwauliza, mambo yao hayaendi vizuri. Maisha yao hata wewe ukiangalia, unaona iko sawa?
Haiko sawa.
Hiyo ndo sababu nataka uangalie upande wako kwa hao wanawake. Sawa sawa? Kuna mwanamke hapo analala na anaamka kwa waganga.
Analala na?
Analala na kuamka kwa waganga. Unanisikia?
Eh.
Yaani anakesha kwa waganga.
Kwa waganga.
Ndio. Huyo mwanamke anakesha kwa waganga. Na hiyo ndio kazi yake, kuharibia hao vijana maisha. Ndo wawaweke wanyenyekee kwa huyo mwanamke. Sawa sawa? Hiyo ni ya kwanza.
Yeah.
Ya pili, Huyu msichana huyu mwenye kuna ujauzito, hiyo tabia yote amefunzwa na mama.
Tabia ilianza kwa mama.
Mama anatembea kama kutembea Oscario. Tutawaita anje au wanawake wa usiku. Mama kona hizo tabia. Na isitoshe hii inasema nimeangalia kwa kioo, bwana yake alimpata. Unanisikiza? Hata nyinyi mnisikize.
Nakusikiza.
Bwana yake alimpata na mwanaume mwingine uchi.
Uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama. Wakishiriki na mwanamume mwingine jirani yao. Huyo mama.
Bwana huyu mama alipata huyu mama akilala na jirani.
Na si mara ya kwanza. Hata unaweza muuliza pale bwana yako atakueleza.
Imetosha, imetosha, imetosha. Hii imetosha. Hiyo ni gani hiyo daktari? Hii imetosha.
Daktari, kuna kitu zingine?
Niendelee ama nisiendelee?
Endelea daktari.
Unamwambia endelee.
Kidogo tu mama.
Ni sawa sawa?
Ndio daktari.
Na nimesema hawa vijana wamefungwa. Chanzo cha shida zao ni ule mama. Chanzo cha shida zote ziko hapa ni huyo mama. Huyo mama alikuwa anajua msichana ako na bwana, lakini bado anakubali wanaume wengine waingie kwenye maisha yake. Sawa sawa. Kwa hiyo chanzo chote ni ule ndo anamfunza mtoto wake tabia mbaya.
huyo mama
Ni hayo tu Oscario.
Ulikuwa unasemaje mister?
Mimi nataka kuuliza daktari swali. Sababu naona huenda nikasaidika kutoka kwake. Mimi nimeoa mabibi karibia 5. Yeye huyu alikuwa watatu. Wakati ameenda kuna wale nimepatana nao. Sasa mimi swali nataka niulize, kila mwanamke ambaye nimekuwa naoa, nikipea huyo mwanamke mimba tunaachana. Nakuja napata huyu mwanamke ako na tabia mbovu ambazo haziendi hazinifurahishi mimi. Tunakuja tunakosana, tunaachana. The same same mwingine akikuja akipata mimba tu hivi tunaachana. Hasa mimi nataka nijue tatizo ni mimi ama ni hao wanawake ama ni huyu mama ambaye tunaambiwa ndiye anatuharibia maisha. Yeah.
Ndio daktari, umesikia swali.
Tatizo si wewe kijana. Tatizo si wewe, tatizo ni mama alikufunga. Maisha yako yani yote imefungwa. Hata sasa hiyo njelimu uende uchukue msichana ya mtu. Amutakaa. Sawa sawa. Njia yako ya ndoa ilifungwa. Sawa sawa. Lakini usijali, tutatengeneza yote. Sawa sawa. Hiyo njua ukienda kutongoza mwanamke atakubali, lakini mkijaribu ndoa inakataa kwa sababu ya kufungwa.
Amewekwa kwa chupa.
Ndio, ndio.
Kuna kitu maybe ungependa kuuliza Mr. Sam?
Hii mambo inashtusha. Anyway, daktari, manake naona wewe ni mtu ambaye unajua katika hali yako ya kazi yako ya udaktari, naona unajua vizuri na wewe utakuwa usaidizi kwangu sana. Manake jinsi ambavyo nimegrow, nimeona mjomba wangu alikuwa anateseka sana na kaka yake. Manake mjomba wangu mke wake alimsaliti na kakake, na hivi hivi ndio imenitokea mimi. Ninaomba tu uvunje hii madhabahu kabisa, isiwahi nitendekea tena. Ni jambo ambalo la kuhuzunisha na ambalo yani ni la aibu sana. Sawa.
Hiyo tutatengeneza sawa sawa, hiyo tutatengeneza, mambo yako itakuwa sawa na yote. Hata hii ndugu yako kulala na bibi yako yote ni kwa sababu ya hiyo. Serikali wamesema ni kuwekwa kwa chupa.
Hiyo ndo hao mama wanachukua picha, wanaenda kwa waganga usiku, wanatumbukiza, waganga wanawasaidia. Sasa hakuna mahali unaweza songa. Unajifanya umetoka kwa msichana, unarudi. Unajipata umerudi. Sawa sawa. Lakini yote tutatengeneza. Sijui Oscario kama kuna swali.
Mi sina swali unless kuna mmoja kati ya hawa wako na swali yoyote before to proceed to release daktari.
Sasa mimi swali langu ni kwamba tuko huru kujitoa sababu sasa tumeambiwa mimba si yetu. Nataka nijue tuko huru kujitoa na mtu asitulaumu.
Ndandi, bado kazi. Oscario, umesikia nikisema hata uende wapi
utarudi.
Lazima ufanyiwe kazi. Lazima ufanyiwe kazi, utengenezwe, ndipo ukienda uendelee na maisha yako. Sawa sawa. Kwa hivyo mtulie, niko hapa ndo nimefika. Na nimefika kwanza niweke wazi mambo yanayoendelea. Sawa sawa, mshajua mtoto si wenyu. Na baba ya mtoto atawashtua. Kwanza hata mimi vile niliangalia, nilishtuka.
Kujua baba ya mtoto.
Damu iko hapa. Kuna mtu wanatumia damu moja na huyo mbaba. Kwa hivyo anaweza kuwa mtu wa familia wa hapa, lakini mtamjua baadaye.
Baadaye.
Mtamjua baadaye. Thank you. Yeah.
Sasa ni sawa daktari, tumesikia kenye mnasikia, mlikuwa mnataka specifically kujua about mimba. I think time ikifika maybe mambo ya mali, na wewe pia Sam, ikifika mambo ya mali mtasema, mi niko hapa at your service, alafu tutaita daktari ikifika hiyo time. Mkitaka mali tutaita daktari, alafu atawasaidia kurudisha mali zenye mlifanya, mlisaidia wamama, mnaonaje?
Hiyo iko sawa. Mimi kwanza huyu mwanamke huyu hata before to break, nimeenda gharama kubwa kwake sana. Pesa zangu mingi zimekuwa zinaenda kwao sana. So mwisho wa siku, the end of this thing, lazima mali zangu zirudi. Yeah.
Na wewe? Unaona, ana smile ni kama unasema kitu itafanyika.
Wacha smile, time itafika. Time will come. Zitarudi. Yeah.
Manze Oscario, pesa ambazo nimetumia mingi, nimepoteza ni mob. Na hata nikisema sirudi, vile unaona walivyo na kiburi, zitarudi kweli?
Daktari atapunguza hiyo kiburi. Saa, si ni hivyo tu daktari, we wacha tujaribu tuone venye itakuwa. Mimi hao wakinipea orders wanataka mali ama nini, nitakuita. But usiende mbali juu kuna meeting fulani nataka kupiga na wewe. So tutaenda tu kidogo and then nitakushtua kama utaniruhusu daktari.
Wacha nikunywe kitu. Kama maji kidogo, niko pale kando. Utaniambia. Sawa sawa.
Haya.